Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia, karibu sana. Hii hapa ni exclusive interview na kwenda kuzungumza na hawa wanatoka Str8 Up Vibes ambao wameandaa kuna tamasha kubwa kabisa mwezi ujao, itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8 pale Warehouse. Zamani ilikuwa ni Next Door, Summer Amplified, ambapo anakuja msanii kutoka nchini Nigeria anaitwa Kizz Daniel. Anafanya vizuri sana sasa hivi na ngoma yake Buga. Bila shaka ushaisikia, unaweza ukawa hujui jina lake, lakini sidhani kama utakuwa imekukosa katika masikio yako, kwa sababu ni hit Afrika nzima na nje ya Afrika. So tuanze kulia, kakangu kutoka Str8 Up Vibes, jitambulishe, tukujue cheo chako.
Okay, yes. Yes, mimi naitwa Casto Henry.
Yeah.
Ni manager operations pamoja na client management pale Str8 Up Vibes. Yeah, so Str8 Up Vibes pamoja na Big Step Consultancy tunawaletea Summer Amplified ambayo inafanyika mwezi ujao tarehe 7 mwezi wa 8. So hii event ya Summer Amplified tulishai kuifanya, tulifanya last mwaka jana.
Okay.
Yeah, mwaka jana ilikuwa, I think ilikuwa ni mwezi wa 6 wa 7. Yeah, kulikuwa kuna lineup ya wasanii tulileta kutoka Nigeria ambao walikuwa ni world singer pamoja na Joeboy. Yeah, na tulikuwa pia na lineup ya local.
Oh. Ilikuwa hatari ile.
Yeah, ilikuwa na ilifanyika hapo hapo next door. So this time tumekuja kivingine. We're amplifying it in another way.
Okay.
Ndio maana tumeita Summer Amplified. Na this time hatuko wenyewe, ila tuko na partners wetu ambao ni Big Step.
Aha.
Yes.
Okay, mimi naitwa Lenny, ni General Manager wa Big Step Consultancy. Kampuni yetu kwanza tume launch Tanzania around April, lakini tuna branches mbili ambayo moja iko Abuja, Nigeria na makao makuu yako Istanbul, Turkey. Tunajihusisha na huduma mbalimbali za usafirishaji wa wanafunzi, recruitment za vyuo vikuu nje ya Tanzania, visa applications pamoja na air ticketing na entertainment pia. Yes, na tumelaunch pia app yetu ambayo ndio inatumika ku purchase hizi tickets za hii show yetu ya Summer Amplified ambayo inapatikana kwenye Play Store na App Store.
Okay. Ah.
Yeah, so that's where people can purchase their tickets.
Okay.
Inaitwa Big Step. Tumeamua kupartner up na Str8 Up Vibes kwa sababu Str8 Up Vibes ni entertainment platform kubwa sana hapa Tanzania, na kwa sababu sisi bado ni wageni, we're still trying to pave our ways, tukaona Str8 Up Vibes ndio platform nzuri ambayo tunaweza kuitumia, tupartner nao kulaunch app yetu ambayo pia sio tu itakuwa inatumika kununua let's say ticket hizi za shows na kadhalika, lakini app itakuwa ina mambo mengi sana ambayo bado tunaendelea kuya develop.
Kabisa. Okay.
Yeah.
Na sasa hivi mtu aki download application ambayo iko kote, umesema kwenye hizi platforms za application, process ikoje mpaka kufikia kununua tiketi ya Summer Amplified?
Okay, process ni rahisi sana. Ukisha download, unatakiwa udownload app inaitwa Big Step.
Big Step. Ina rangi gani muonekano, mtu mjengee picha akikutana na zingine?
Yes, no space. Ina mwonekano wa blue na mguu mweupe ambao kama unachukua step.
Oh. Ah.
Yes, yeah.
Okay.
So kisha download hiyo itakupeleka moja kwa moja kwenye ku register na maelekezo baada hapo ni marahisi sana.
Easy.
Very user friendly.
Na kununua unanunua kwa M-Pesa, Tigo Pesa.
Unanunua kwa M-Pesa, kwa Tigo Pesa, yes.
Aha, easy kabisa. Well, so hii ya sasa hivi ina tofauti gani na ya mwaka jana? Mimi nahisi hii, yani kelele tu unavyoona, yani ni hatari kweli kweli.
Yes, yeah, this time kwa kweli ni itakuwa event kubwa sana kutokana na Kizz Daniel mwenyewe, Buga, it's like an anthem right now. It's the summer song.
Yeah.
Ni nyimbo ambayo kila mtu anaisikiliza kuanzia watoto, vijana mpaka wazee, and kiukweli everyone is talking about it. So this time tumekuja tumejipanga kweli kweli, kuanzia kwa upande wa wasanii na hata kwenye upande wa lineup. Kuna lineup ambayo ipo kwa ya wasanii wa ndani Ambayo very soon tutaitoa na in lineup imenyoka kweli kweli.
Nzito.
Yes. So yes, kuna experience nyingi, tables, kuanzia kwenye tables mpaka kwenye tickets mpaka kwenye normal tickets na kila kitu. Tables tayari details zimeshatoka kwa watu ambao wanataka VVIP tables, wanaweza wakatutafuta kwenye Instagram, wakatu DM, tukawapa details za tables. Na kwenye upande wa performances, everything is set. Very soon tutatangaza wasanii ambao wapo, na pia kuelekea kwenye the main event ambayo itafanyika on 7th, tarehe 7, kuna hizi pre-parties ambazo tunazifanya.
Oh yeah.
Yeah, tumeshafanya mbili.
Mshaanza yani.
Yeah, tumeshaanza, tumeanza, tulikuwa Tips last week and then tukawa tuko Upepo Jumapili. Tips tulikuwa Ijumaa, Upepo tulikuwa Jumapili, na this week kesho tutakuwepo Uncles.
Okay.
Tutakuwepo Uncles pale Masaki. So tuna hizi pre-parties ambazo ndo ni kama the road to Summer Amplified yenyewe. So we have a couple of parties bado zinakuja, kama we have like kama four of them zinakuja. So people are just going to Buga this summer.
Aya, venue sasa hivi inaitwa Warehouse.
Yes.
Na najua imefanyiwa marekebisho, seti zitakuwa tofauti. Hebu tuambie ikoje this time?
Kwa kweli venue imebadilika kwa sababu renovation ambayo inafanyika pale ni bab kubwa.
Yeah.
Warehouse yani before ilikuwa inajulikana kama tu ni arena ya kufanyia tu yani events na nini, lakini sasa hivi imebadilishwa kwa sababu yani kutakuwa yani ikishafunguliwa itakuwa ni sehemu ambayo tutakuwa kuna restaurant, pia kuna sehemu ya outdoor, mtu unaweza kufanya event ya outdoor, pia ndani unaweza kufanya event yako ya ndani.
Yeah.
Na sisi hapa kwa event hii ambayo tunaifanya Summer Amplified, event yetu itakuwa ina experience kidogo yani ya tofauti.
Oh, okay.
Tumeplan kuanza event mapema, kwa hiyo itaanzia mchana like around 4 muda hiyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna experience outside pale, kwa sababu there is a venue ambayo ipo nje na kuna venue ambayo iko ndani ambayo that's where the concert ita happen, lakini pale nje kuna activities ambazo zitafanyika. Kwa hiyo tunawasihi sana watu wawahi wanunue tickets ili waweze kupata experience moja bab kubwa.
Na tiketi hebu tutajie zikoje, yani kuanzia wapi mpaka wapi?
Okay, by the way, tickets zimeshapanda, zimepanda bei.
Uh-oh, kwa hiyo maana yake watu hawahi.
Yes, zilikuwa regular ilikuwa 50,000, sasa hivi ni 80,000.
Okay. Du.
Na VIP ilikuwa ni 100,000, sasa hivi ni 150,000, right Lenny?
Yeah.
Yeah, so na zinaweza zikapanda tena maybe the last, yes, exactly.
Kwa sababu demand nahisi ni kubwa tayari.
So watu waendelee kununua tickets. Yeah.
Tiketi mapema.
Yes.
Well, umekuja na Big Step mwakilishi hapa.
Yeah.
Na naamini kuna sponsors wengine vile vile, si ndio?
Yes.
Na tungependa pia tuwafahamu na mchango wao.
Yes, kuna we have sponsors ambao tayari they are on board. Big Step, they are our partners. We are partners with Big Step. Yeah.
Oh.
Like, so lakini tuna sponsors ambao wako tayari. Tuna Pepsi ambao tayari they are on board. We have a media partner ambao ni Clouds, and yeah, more sponsors are coming in.
Okay.
Yes. And we have a beverage sponsor, which is Martell. They just got on board. Kwenye upande wa visuals and everything, tuko na Revolution as well.
Okay. Okay.
Yeah. So tutakuwa na, the more tunavyoendelea na maandalizi, all sponsors will be out there and all in our social media platforms na kila sehemu.
Str8 Up Vibes imeshatengeneza CV kubwa sana ya kuweza kuhandle matamasha makubwa, wasanii wakubwa Tanzania.
Yeah.
Na upande wa security sijawahi kusikia complain yoyote.
Yes.
Hii itakuwa ni moja kati ya show zenu kubwa sana. Upande huo ukoje? Mtakuwa kuna ulinzi kiasi gani?
Yes, kiukweli tumejipanga. Sisi kama sisi tuna timu yetu ya security ambayo inaitwa Str8 Up Security.
Okay.
Yes, and Kwenye upande wa usalama pia wa nje, sisi huwa tuna shughuli zetu huwa tunazifanya na huwa tunazifanya pamoja na serikali.
Okay.
Kwa hiyo tuna uhakika na tunawahakikishia watazamaji wetu na wateja wetu wote ambao watakuja kwamba usalama utakuwepo, polisi watakuwepo, ulinzi wa polisi nje utakuwepo, kila kitu kitakuwa sawa. Yes.
Umesema kwamba kuna lineup ya wasanii wa nyumbani watakaomsindikiza Kizz Daniel. Upande wa ma DJ vipi?
Ma DJ, yes, DJs, tuna DJs wetu sisi wa Str8 Up Vibes ambao wapo, kutakuwepo pia na DJs wa Clouds watakuwepo, yes. So lineup ni ndefu mno, lineup ni kubwa kweli kweli. Pia tutakuwa na Straight Up Live ambayo ni that's our band. Yes, watakuwepo pia. Yeah, so lineup is set.
Okay.
Yes.
Kutoka Big Step, kitu gani ambacho mtu anayetutazama sasa hivi akitaka kuja kwenu ama kuwatafuteni atakipata? Yani kwa service ya muhimu zaidi ambayo mtu anaweza akipata so far.
Other than entertainment, tunafanya mambo ya student recruitment, visa applications, holiday packages na air ticketing pia. Kwa hiyo kwanza kabisa sisi ofisi zetu ziko Mayfair Plaza, first floor, office number 105, and tuna customer service nzuri sana.
Aha.
We are very efficient and tuna rates ambazo ziko very affordable. So anybody looking kutaka kupata holiday packages, whether na familia ama za kiofisi au hata marafiki, we arrange very good trips. Yeah.
Nataka nipate ufafanuzi kwenye kipengele cha student recruitment ikoje? Mtu anakuja kupata huduma ya kwenda kusoma nje au nini?
Yes, anakuja kupata huduma ya kwenda kusoma nje, nchi yoyote duniani.
Aha.
Yes, tuna link za vyuo vingi sana hapa duniani, so na ambavyo viko affordable, tunaweza kusaidia watoto kupata scholarships pia. Kwa hiyo yeah.
Watu wanaofanya kama mnavyofanya katika kipengele hicho ni wengi. Nini ambacho ninyi mnakifanya kwa ubora zaidi, like utofauti na wengine?
Kuhakikisha kwamba kwanza service ambayo inapatikana ni nzuri, lakini pia cost friendly, kwa sababu ni kweli kwamba ni vitu ambavyo vinafanyika sana kwa sasa hivi.
Aha.
So to beat the market, tumehakikisha kwamba tunafanya research ya destinations, vyuo ambavyo ni vizuri sana, and price pia zinakuwa friendly kwa mtu wa class yoyote ambaye akijipanga anaweza aka afford.
Aha.
Yeah.
Na siku hiyo tarehe 7 mwezi wa 8 bila shaka mtakuwepo, mtakuwa mnasaidia watu wanaotaka services zenu.
Absolutely. Yes, absolutely. Tutakuwepo.
Aha.
Yeah.
Okay.
Na pia hata kwenye hizi pre-parties ambazo tunazifanya, yes, kuna booth ipo ya Big Step ambayo watu wanaenda kwa ajili ya kupata information za ticket na everything ambacho Big Step wanafanya na kutokana na event.
Yeah.
Yes.
Okay, sawa sawa. Cha mwisho kabisa ambacho ungependa kuwaambia wale ambao bado hawajanunua tiketi na wana sita sita, cha kwanza nafahamu ni kwamba tiketi zinazidi kupata thamani zaidi kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo ukiwahi mapema basi unaipata kwa bei nzuri zaidi, lakini wewe ndio unajua cha kuwaambia kizuri zaidi kipi?
Yes. Kwanza kabisa, yani ninawakaribisha sana watu kwenye hizi pre-parties ambazo tunazifanya, sisi tunaziita pre-amps.
Aha.
Tunawakaribisha sana. Kesho tutakuwepo Uncles, karibuni sana, tuje tubuga. Na pia vile vile wanunue ticket, nunueni ticket, ticket zinapanda bei. Alafu kingine ambacho nataka niwakumbushe ni Buga Challenge. Tuna challenge yetu ambayo ipo kwenye social media platforms ambayo ni Buga Challenge.
Ah.
Una dance nyimbo ya Buga and then kuna hashtag ambayo ni una Buga this summer, pia Buga Challenge, and then tutachagua washindi ambao watapata tickets za VIP.
Okay.
So please guys, go active on that kwenye TikTok and Instagram. Yes.
Hizo video wakijirekodi wanazipost, wana tag account.
Yes, wana tag page yetu ya Str8 Up Vibes, pia wanaweka hashtag ya Buga this summer.
Ah, okay.
Yes, and Buga Challenge.
Str8 Up Vibes na Big Consultancy wana tag.
Big Step Consultancy.
Big Step, sorry. Big Step Consultancy,
Okay.
Yeah.
yes.
Oh, okay. Na kuhusu wewe vipi hapo Big Step, unawaambiaje watu?
Mimi na wasihi tu watu waje kwa wingi kama alivyosema mwenzangu hapa, especially kwenye hizi activations ambazo tunazifanya, kwa sababu pia ndo watu watajua zaidi pia kuhusu Big Step, nini tunachofanya, na waweze kujua services zetu mbalimbali.
Cha mwisho. Yeah.
Yeah.
Kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana kwa jina gani? Rudia kwa msisitizo.
Instagram tunapatikana kwa Big Step Consultancy. Yeah.
Hivyo tu.
Yep.
Website nini huko?
Bado iko on, yeah.
Oho. Okay. Kwa hiyo cha muhimu zaidi pia ni kwamba application ipo ambayo ndio unaweza ukanunua ticket. Na hakuna njia nyingine zaidi ya kwenda kununua app.
Sorry?
Hakuna njia nyingine ya kuingia kupata tiketi zaidi ya ku download application ya Big Step.
Ni Big Step 2.
Ni Big Step tu.
Kwa hiyo ni muhimu sana watu waweze kuwa nayo.
Yes.
Okay.
Yes.
Safi sana. Mimi nawashukuruni sana jamani kwa kuja hapa, na tarajia mengi makubwa siku hiyo. Wakati huo kuna hizo pre-parties nimeshaambiwa kwa urefu zitafanyika mpaka kufikia kwenye siku hiyo patakuwa Dar es Salaam pamefuka moshi. Sasa siku hiyo tarehe 7 mwezi wa 8 itakuwa Jumapili.
Itakuwa Jumapili.
Itakuwa ni Jumapili na kesho yake itakuwa ni 8/8.
Yeah.
So yeah.
Ah, okay. Big good timing. Yani unaamkia kwenye sikukuu ya 8/8.
Kabisa.
So ukitoka pale umemaliza, najua show zinaishaga kidogo late kidogo au vipi? Kwa hiyo unaweza kuendelea na shughuli zingine ama ukaenda kulala. Guys, asanteni sana. Naamini tutakutana siku hiyo na katika shughuli mbili tatu.
Karibuni sana.
Asante.
Au sio?
Tunashukuru. Yes.
Okay, niseme asante pia na wewe ambaye umekuwa nasi hapa. Fanya hivyo ambavyo umeambiwa kwa ajili ya kuifanya summer yako pia iwe amplified. Kama wao wenyewe walivyosema, this summer is amplified. Frederick Bundala Skywalker, asante, kwa heri.